Ambayo niko nazo ni kwamba Gamondi alikuwa anataka wachezaji wa Young Africans waishi maisha ya Ulaya, awareness iliyopitiliza. Shehe, hii Dar es Salaam mishanga zipo ya kutosha hapa mjini.
Bule bule.
Baada ya kuwaruhusu hayo mambo, si ndio? Na hii issue ilianza tangu msimu ambao anakuja.
Ako umependeza.
Ya, hii ndio maana halisi ya vaa pendeza. Ya, vaa pendeza kutoka Makonde hapa bwana. Ndio ambao unasababisha mimi chuma cha Mjerumani na kuwa smart, ninakuwa ninapendeza kweli kweli kama vile ambavyo jina lenyewe linasema vaa pendeza. Kwa hiyo ukifika Makonde tu hapa kituo kidogo cha polisi ndiko ambako tunakopatikana sisi Vaa Pendeza. Njoo jichukulie chochote ambacho unachoona wewe kinaweza kukufanya ukapendeza. Shughuli ni moja tu, vaa pendeza kama chuma cha Mjerumani. Yes.
Kaka, kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal, Ally Kamwe ametangaza viingilio cha chini kabisa ni shilingi 3,000, lakini bei ghali zaidi ni 20,000, kitu kama hicho.
Yeah, Ally Kamwe msemaji wa Yanga, nami pia nimefuatilia katika kile ambacho amekisema hasa kwa wananchi Young Africans. Kwanza nizungumze chuma cha Mjerumani kwamba mechi ya Yanga Afrika na Al Hilal Omdurman ni mechi ngumu kuliko mechi ya Tabora United. Ni mechi ngumu kuliko mechi ya Tabora United. Kwa hiyo kwa viingilio hivi ni kwamba ni viingilio ambavyo vimeendana na mazingira halisi ya mioyo na fikra za wanayanga kwa hivi sasa. Unajua mwanzo ilionekana wamejificha, lakini leo kupitia kwa afisa habari wao wameweka wazi kwamba wana mambo mengi sana mioyoni. Wana mambo mengi sana na masononeko mioyoni, hawana furaha.
Hawana furaha.
Amesikika Ally Kamwe amesema, sio kauli yangu, na mimi namnukuu tu hapa Ally Kamwe kwa kile ambacho amekisema. Sasa kwenye issue ya viingilio, binafsi naweza nikasema ni viingilio bei che sana, bei rahisi sana.
Bei rahisi sana.
Kumwona Stephane Aziz Ki, kumwona Mohamed Abdulrahman kutoka Al Hilal ya Omdurman 3,000 she ni moja kati ya kiingilio kitonga sana. Na nikumbushe binadamu tumeumbiwa kusahau. Hii Yanga hii Yanga ina kila sababu ya kuweza kujifunza kwa Simba masuala mazima ya viingilio uwanjani, hasa kwenye mechi za kimataifa. She Simba sina kumbukumbu ya haraka zaidi kwamba ni lini iliweka kitonga cha namna hii kwenye mechi ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Naomba nirudie, kwenye mechi ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi ni kiwango kidogo sana ambacho Young Africans wamekifanya kama VIP, si ndio? 20,000. Nitashangaa kuona kwamba wanachama wa Young Africans wasiingie uwanjani. Simba Sports Club wanatakiwa kupewa maua yao. Simba Sports Club wanatakiwa kupewa maua yao katika kilele cha mafanikio ambayo Simba Sports Club wamepitia. Ni timu ambayo imeonekana kuwa mfano wa kuigwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa kiingilio, sio bei ya fungulia mbwa, kiingilio chenyewe yalikuwa imepungua sana 5,000 7,000. Una ubavu kaangalia kibanda umiza. Hiyo ndio Simba Sports Club ambayo imetuthibitishia kuujaza uwanja kwa kiingilio kikubwa, kuujaza uwanja. Wananchi Young Africans wana kazi ya kufanya. Moja ni kuijibu Simba kwa vitendo. Kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ni rekodi ambayo Simba wanayo, Young Africans hawana. Ikitokea pengine waingie free. Ikitokea pengine waingie free. Na Simba tangu tumeanza kuishuhudia katika michuano ya kimataifa, sijawahi ona, sina kumbukumbu kwamba kuna kiongozi yoyote ambaye toka hadharani na kusema amenunua tiketi 20,000. Sijawahi ona hicho kitu. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, mimi kama chuma cha Mjerumani ninawapongeza. Kwa nini? Wanaipenda timu yao kwa hali na mali katika vipindi vyote, kwa hali na mali, na ndio maana wameshikilia rekodi ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Young Africans wanijibu Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani ambaye ni kimoja tu Dar es Salaam au Tanzania hii, wakaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa kama vile ambavyo Simba wanafanya tarehe 26.
Na maana chuma cha Mjerumani viingilio vyao haviendani na hadhi ya mashindano.
Yes, kiingilio ambacho Young Africans wamekiweka hakiendani na hadhi ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Shehe, ninakuthibitishia hiki kiingilio ilibidi kuwepo kwenye kombe la shirikisho au kwenye ndondo.
Au ndondo?
3,000 shehe, 3,000 shehe, 3,000.
Ndondo.
Hiki kiingilio hakiendani na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana nasema kwa kiingilio hiki mchekea ambacho amekifanya, si ndio? Kwanza management ya Yanga imejua watu wao hawaipendi Yanga kwa hali na mali, na ndio maana katika vilele vyote vya mafanikio hawajawahi kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kiingilio. Kiingilio kweli hawajawahi kujaza Young Africans. Ndio maana nasema chuma cha Mjerumani, Young Africans wanijibu kwa vitendo mimi, waijibu kwa vitendo Simba Sports Club kwa viingilio vyao hivi hivi, wakaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa ujae pomoni. Vinginevyo Simba bado itabaki kwa mfano wa kuigwa. Na niwaambie, hii Simba hii, kitendo cha kupewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika hakijaja kwa sababu ya African Football League peke yake. Hapana, ni kutokana na mwendelezo wao wa kufanya vyema kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa kiingilio sio kama hiki kitonga, kiingilio kweli. Simba mimi ninawapa maua yao kwenye hiki ambacho wanakifanya. Na mimi kwenye ukweli nitashikilia kusema ukweli kama kawaida. Young Africans kiuhalisia mara kadhaa wamekuwa hawana ubavu wa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo wakanijibu chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, na wakaijibu Simba Sports Club kwa vitendo, wakajaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Chuma cha Mjerumani anaferi nani kati ya mashabiki na viongozi? Kwani viongozi wameshindwa kuweka kiingilio kikubwa ili mashabiki waende, wanaamua kuweka kiingilio cha chini. Anayeferi ni viongozi au ni mashabiki?
Ninachoweza kukisema ni kwamba ni awareness ya wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika. Ukitazama mpaka dakika hii, kwa rekodi ambayo nimeiona mpaka sasa, Simba Sports Club wanachama wao wanaongoza hata kuwa na hizi smartphones. Wanaongoza. Wataka kujua hicho kitu, fuatilia katika mitandao ya kijamii. Timu ipi ambayo nchi hii inaongoza kwa followers wengi?
Simba.
Simba Sports Club. Maana yake nini? Ni watu ambao awareness yao walishaipata mapema kitambo sana, kitambo sana. Hii mpaka dakika nakwambia wananchi Young Africans, si ndio? Kuna kampuni ambayo ipo inatoa simu kwa mkopo, watu hawachukui. Yaani kwa mkopo, lengo ni kwamba app yao itembee, watu hawaendi kuchukua share. Kwa nini? Bado awareness iko chini. Ndio maana nakwambia hii Young Africans imezidiwa mbali sana kwenye digital platform. Yaani followers wa Simba ni wako wengi na wana awareness kubwa zaidi. Na ndio maana uwanja wa Benjamin Mkapa haujai kwa bahati mbaya. Watu wanaipenda timu yao kwa hali na mali. Ambokile chuma cha Mjerumani na mwaga maua kwa Simba fans ambacho wanachokifanya.
Kwa maana hiyo chuma cha Mjerumani haukubaliani na kwenda kumtazama chuma cha Mjerumani mwenzako ambaye kwa sasa hiyo itakuwa ni mechi yake ya kwanza akiwafundisha pale Young Africans, kwaenda kutazama boli lake la Kijerumani kwa shilingi 3,000.
Huyu kocha wa Yanga huyu Ramovic anahitaji dua na sala sana sana, dua na sala na umoja na mshikamano. Inawezekana ikawa ni mechi ya kwanza kwake ambayo ikawa ni ngumu zaidi na Yanga kuweza kupata matokeo ambayo ni ya ushindi. Mimi bado ninampa heshima kubwa, lakini ili afanye vyema zaidi, manake muunganiko wa nje, fans wa Young Africans, wachezaji, management ya Young Africans wawe kitu hiki kimoja, lakini vinginevyo makocha wakubwa kuja nchi hii sio mara ya kwanza.
Kimoja.
Amekuja kocha Benchikha, Abdelhak Benchikha, si ndio? Ni moja kati ya makocha wakubwa ameondoka. Kwa huyu ambaye amekuja ni issue ya kawaida katika soka. Kwa hiyo maana nasema kufanikiwa kwake lazima management ya Yanga, si ndio? Na yeye pamoja na wachezaji wawe kitu hiki kimoja. Kwa taarifa ambayo niko nazo ni kwamba Gamondi alikuwa anataka wachezaji wa Young Africans waishi maisha ya Ulaya, awareness iliyopitiliza. Hii Dar es Salaam mishanga zipo ya kutosha hapa mjini.
Bule bule.
Baada ya kuwaruhusu hayo mambo, si ndio? Na hii issue ilianza tangu msimu ambao anakuja, alileta nao, nataka wachezaji wasikae camp, watoke huko tukutane mazoezini, tukutane kwenye game.
Angalia ambacho kimetokea. Wachezaji wa Yanga wanapata matokeo lakini wamechoka, tazama wametoka kitambaa cheupe. Yaani wamechoka kweli kweli, unaona kabisa watu wamechoka. Yaani unaona timu ina struggle kupata matokeo chanya. Kwa nini? Ni kulingana na namna ambavyo cha kwanza management ya Yanga ilifeli, kwa maana kwamba meneja wa timu, wachezaji au na management kwa ujumla, mnawaruhusu vipi wachezaji nchi hii, Afrika hii, watokee nyumbani waje kwenye game she? Haiwezekani. Kama wataendelea kulifanya hili, kama watalifanya hili tena, she ni pamoto. Na niwaambie Young Africans, hii mechi ya Al Hilal, Al Hilal sio KMC, Al Hilal sio Azam, Al Hilal sio Ken Gold. She, hakuna timu ambayo inafanya bora inapokutana katika mashindano ya CAF kama wa Al Hilal. Ukikutana wao Yanga wao wanajua ambacho kiliwatokea walipokutana na wa jamaa wa Sudani hao. Hii mechi lazima wakaipe heshima kubwa sana Al Hilal. Vinginevyo hii mechi, vinginevyo majonzi yataendelea. Wasipoangalia, wakichukulia poa hii mechi dhidi ya Al Hilal, linaweza likatokea janga moja kubwa sana. Wasipokuwa makini, huenda tukaingia katika aibu ambayo haijawahi kutokea. Lazima wakaiheshimu Al Hilal ya Old Man. Lazima she ile timu ile kwanza na kocha mkubwa ambaye ana exposure na ana experience kuliko kocha huyu ambaye yuko Yanga Afrika. Lazima wajue hicho kitu. Lazima wajue hicho kitu. Yanga ambayo iliondoshwa na hii timu ilikuwa na mwamba anaitwa Fiston Kalala Mayele. Unalipata vizuri. Kwa mechi hii lazima wakae makini sana.
Unaiona pressure kwa kocha Sead Ramovic kwenye kuiandaa Young Africans kwenda kuikabili Al Hilal ya Ibenge ambayo yenyewe imetimia kwa kipindi kirefu, wachezaji wamecheza kwa pamoja, na msimu huu tumemwona amemuongeza nyota ambaye alikuwa pale ASEC Mimosas, Sheji Poku, ambaye alikuwa ni nyota wa kuchungwa kweli kweli, anaenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, anarejea Dar es Salaam kuja kucheza na Young Africans ambayo imetoka kubadilisha mwalimu.
Kwanza faida ya kocha Ramovic ni kwamba anakuja au amejiunga na timu ambayo bora Tanzania. Amejiunga na timu ambayo bora Afrika Mashariki. Hilo halipingiki. Young Africans Afrika Mashariki kwa sasa hivi ndiyo timu bora. Young Africans. Mbali na kwamba imekuwa na mambo ya hapa na pale, lakini bado ni timu bora. Faida ya kwanza kocha anayo hiyo. Na sioni kwamba akiwa na stress sana kwa timu kama Yanga ambayo unaona management yake, licha ya kuwa kuna wakati walikubaliana kwa pamoja wachezaji watokee home ndo waje kwenye game, lakini bado hawakuacha ushirikiano wao pindi ambapo timu popote inapokwenda kucheza, na imekuwa ni mfano wa kuigwa Young Africans. Management yao wako tayari, wajumbe pamoja na rais kuungana pamoja na timu, isipokuwa kilichokuwa kinawakwamisha ni kimoja tu, kwenda katika mfumo ambao Gamondi anautaka wa wachezaji kutokea home kuja kwenye game. Hapo ndo alifeli.